Karibu sana. Umekuja na jamii yako kabisa.
Asante, asante.
Uko na wake wangapi?
Nina wanawake 8.
Wanawake 8.
Ndio.
Ule mkubwa ndo yupi? Wa mwisho ndo yupi?
Wa kwanza vile tumekaa hivi, sasa tumeanzia mkubwa mpaka mdogo.
Ehe, mdogo ndo yule ambaye ako na mtoto.
Na niko na concubines tena 7, wote 15.
Uko na 15. Haya, kwa haraka jamani mzee, watu wangependa kujua kwa nini ule wa kwanza alikosa nini ndio uongeze hao wengine?
Sasa mimi akili yangu haiwezi ikabebwa na mwanamke mmoja.
Inatoshanaje hiyo akili?
Ni kubwa sana.
Ehe.
Sasa huwa ina handle ulimwengu mzima kama yai kidogo. Sawa.
Sasa akili yako haiwezi kabebwa na mwanamke mmoja.
Haitawezekana hivyo kiasi hiyo.
Ehe. Hawa 8 tayari hawakutoshi, uko na wengine 7 kule nje.
Niko na wengine 7 na bado ninaweza ongezea.
Unapanga pia kuwao. Mzee, uko na mali kiasi gani?
Mimi mali ni akili.
Ehe. Mali yako ni akili.
Mali yangu ni akili. Mali ya kwanza duniani ni akili.
Ehe. Ehe. Hebu kidogo mpatie kipaza sauti mke wako wa kwanza tusikie.
Aya.
Ehe. Mami, labda ukizungumza nasi, wewe uliolewa kama mke wa kwanza, ukaona wa pili ameleta, watatu, watano, unajisikia vipi?
Mimi nasikia tu poa.
Ekelea nini kipaza sauti tukusikie. Ehe.
Nasikia tu poa.
Unasikia vizuri?
Yeah.
Msiogope kuongea, ama mzee amewaambia mseme kwamba mnajisikia vizuri.
Hapana.
Kwa hivyo alipokuja wa pili haukuwa na tatizo?
Mi niliona tu sasa yeye, tatizo ni yeye, sio wanawake wenyewe. Tatizo ni kutoka kwa yeye.
Na mbona hukuchukua virago vyako ukaenda nyumbani ukasema wacha ubaki?
Sikusema niende nyumbani, juu hakunifukuza.
Ah, na wewe roho yako hukusikia vibaya?
Sikusikia mbaya.
Haya, twende kwa wa pili. Nataka kusikia sauti za wote haraka haraka. Sasa ukaletwa kama mke wa pili na kulikuwa na mke wa kwanza na watatu pia akakuja. Ulisikia vipi?
Nilisikia tu vizuri.
Kwani huyu mzee anawapatia nini mpaka hamtoki?
Hakuna kitu ile anatupea, lakini huwa tunazoea tu.
Na mnapendana? Sasa wewe ni rafiki wa mke wa kwanza. Ehe. Haya, mke wa tatu mpatie mikrofoni haraka haraka. Mami, haukuona kwamba huyu mzee tayari ako na wake wawili, mbona ukuje ujiingize tena ukwe watatu?
Niliingiza nikakuwa watatu,
Na uko sawa na hiyo?
nikasawa na yeye.
Unapendea nini mzee?
Nimependa kwa maisha, ananisaidia.
Kivipi? Anakusaidia aje?
Ananisaidia chakula, watoto kuenda shule.
Uko na watoto wangapi?
Nilizaa naye watoto wanne.
Watoto 4. Ehe. Haya, twende kwa bibi wa huyo ni 4 jamani. Uko na watoto wangapi na mzee?
Niko na watoto wanne.
Na mzee anawatunza vizuri.
Anakutunza vizuri.
Na we huoni kama umekuja kuharibu ndoa za hao wengine?
Siwezi kwa sababu tulikaa chini tukaongea nao, tukasikizana nao, tukafurahia nao.
We? Na huyu mzee kila siku ako na boma yake, anakuja kwako anakupikia, yani huwa mnaishi vipi?
Tunaishi tu vizuri, kila mtu na nyumba yake, lakini anatembea vizuri.
Ehe.
Hajawahi kukosea kila mtu, ndio maana tumependana sana.
Ehe. Nyinyi wote ni Waluya?
Sisi wote ni Waluya.
Nyinyi wote ni Waluya?
Yes.
Ehe. Haya, twende kwa bibi wa tano ama bibi wa tano. Ehe. Mami, hebu tueleze kidogo hapa. Mimi sasa nimefika 1 2 3 mpaka 5. Wewe unatosheleza vizuri? Mzee anakupatia nini mpaka haujatoka?
Hapana, ni mimi niliona tu alikuwa na upendo, tukapendana, alafu tukazaa na yeye mtoto mmoja, alafu
Sauti kidogo.
ne maisha tukaishi vizuri, lakini mimi hapa ningali tu hapo kwa Mlandi, lakini amenitunza tu vizuri.
Wewe ni Mnandi?
Hapana, mi ni Mkabarazi Mzira.
Ah, oho. Na umshaipigana na hawa wake wengine?
Hapana.
Ehe, kila mtu anajua siku yake na mzee. Na huwa hamuoni labda unasema mmoja labda ni mrembo zaidi ya mwingine, hamna hiyo?
Hapana, hapana, hiyo imbaraka hapana. Hata ukiona umri ni mambo ya imbaraka ni hiyo ni ujitoto.
Ehe. Aya, sawa. Mpatie mke wa sita. Huyu mzee ulimpendea nini mpaka ukakubali kuwa mke wa sita na bado umeshikilia hapo?
Mimi nilipenda mzee kwa mawazo,
Naam.
kwa kunilimia watoto kwenda shuleni na kuniweka kwa wenzangu company, tuwasiliane vizuri, tuendelee na maisha.
Ehe. Uko na watoto wangapi naye?
8 8.
Uko na watoto 8. Inaonekana wewe ndo alikupenda zaidi.
Ama kuna mwingine ako na watoto zaidi? Ni wewe tu?
Mi niko tu na 8.
Atatuambia kwa nini mke wa sita ako na haya. Patia mke wa saba haraka haraka, ama tu nambari imefika wapi? Ehe.
Mi nilipenda mzee wangu kwa sababu akiwa na kitu kidogo anatuita sisi wote, anatukalisha hapa, anatukawa. Kila mtu tunapata share moja, hana ubaguzi.
Ni ukweli? Hata ule mke wa sahi mdogo hana ubaguzi?
Hana ubaguzi, anatuita tu wote pamoja, anakawa, kila mtu anapata share yake na
Kumaanisha mzee ako na mali.
Hana mali, ile kidogo yenye anapata anatukawa.
Lakini mbona wanaume wao wengi wako, mbona huyu mzee?
Hana ubaguzi?
Hana ubaguzi.
Hana ubaguzi.
Haya, wacha tupate mke wa saba, alafu ndo sasa twende kwa ule latest. Ehe. Mama, niambie.
Huyu napenda mzee wangu huyu. Nao wenzangu. Tunakaa vizuri. Tunaongea vizuri. Mzee hana ubaguzi.
Anawapenda nyinyi wote.
Anatupenda sisi.
Kabisa kabisa. Akikununulia nguo pia wa kwanza amemnunulia vizuri.
Ananunulia tu mtu wote.
We? Haya, wacha tusikie kwa dada. Mami, sasa wewe ukiangalia hawa wake wengine kidogo wamekula chumvi, yani wamekaa katika ndoa, wewe unakaa bado kama ni msichana mdogo, kwa nini ukoona mzee na kuna wanaume kama kina Mwasame hapa wako na misuli tinginya, mbona ukwenda kwa hao ukasema acha uende kwa mzee?
Mwanzo kabisa nafurahia sana NTV maana wameweza kutuleta pamoja. Wengine wangu sikuwa naweza kuwajua na hivyo nimewajua, na pupa hata niliyokuwa nayo imeweza kushuka, maana nimejua si mimi tu, niko na wengine.
Kwani haukuwa unajua?
Kuna wale nilikuwa nawajua na kuna wale sikuwa nawajua. Sasa ni vizuri nimeweza kuwajua.
Kwa hivyo hamuishi nyote boma moja? Boma yake.
Ashatuweka.
Amewaeka. Kwa hivyo wewe kuna wengine umekutana nao hapa leo. Na wewe unajisikiaje kuwa mke mdogo?
Ninafurahia maana wakati alinioa aliniambia, wewe ni mke, kuna wake wenzako. Nikasema ndio, ni sawa. Na maisha yakaanzia hapo kuendelea.
Na uko tayari pia alete wengine chini yako?
Ikiwa ana uwezo, sina budi, maana sitamfuata mahali hataenda. Sitamfuata hata labda ataweza niambia yuko kwa huyu na hayuko kwa huyu. Ataweza niambia yuko kwa yule na kumbe hapana, ameleta mwingine.
Uko na miaka mingapi?
Niko na miaka 36.
Na mzee ako na miaka 61. Haya.